Remote. Kuwaelimisha wale hapo waelimishe wao, kwa sababu tunajua kuna shida kwenye lugha, kuna wengine hawajui kabisa Kiswahili, lakini wakiumwa watapata huduma, wakipata watoto watakuja kupata huduma kwenye maeneo yetu. Sasa ili serikali iweze kutekeleza mipango yake vizuri, iweze kugawa rasilimali zilizonazo kwenye uwiano sawia kwa watu tulionao, pasipokuwa na mapungufu, lazima wahesabike, si ndio jamani? Ila sasa niwaombe ninyi, ninyi ndio ambao tunawategemea sana, ninyi ndio ambao mnaenda kukamilisha hili zoezi kwa ukamilifu wake. Ni lazima tuwe na uzalendo mkubwa sana, ni lazima hili taifa tulibebe hivi, si ndio? Hakuna mtu atatoka Sudani kuja kutukamilishia hili zoezi, ni sisi wenyewe. Hata malipo mnaolipwa, mimi sisemi kama inaenda kutosheleza kazi mnaenda kuifanya. Kazi mnaenda kuifanya ni kubwa, ambayo inahitaji uzalendo na uaminifu, lakini weledi wa hali ya juu, na weledi tutaupata hapa kwenye haya mafunzo. Kwa hiyo tuwaombe, niwaombe sana, pamoja na kwamba tuko hapa na changamoto tulizonazo, tuifanye kazi kwa uaminifu mkubwa, tukijua kwamba taifa ni la kwetu, tukijua kwamba changamoto ambazo tutakutana nazo kwa mbele hata sisi zitatugusa kwa namna moja au nyingine, kwa mtu ambaye hatahesabika. Kwa hiyo tukaifanye hii kazi kwa uaminifu mkubwa na kwa uadilifu mkubwa, na ningefurahi sana kama pangekuwa pana competition kati ya msimamizi mmoja na mwingine, ahakikishe kwenye eneo lake amehesabu watu wote, pasipo kuacha mtu hata huyu mmoja. Na tukifanya hivyo watu wote watahesabika. Nafikiri watu wa NBS watuonyesha yale maeneo, si ndio? Tunaenda kuyafanyia kazi, kila mtu atakuwa na eneo lake na kipande chake. Hakikisha kwenye kipande chako wewe hutaacha mtu. Lakini kwenye kutekeleza hili niwaombe, pamoja na mafunzo ambayo tunapewa hapa, lakini kila mtu ataenda kwenye maeneo tofauti tofauti, si ndio? Yenye watu wa aina tofauti, wenye mila na taratibu za aina tofauti. Pale inahitajika initiative yako wewe. Wewe ndio utakuwa kwenye ground. Changamoto atakayoipata huyu ni tofauti atakayoipata huyu, si ndio? Na inawezekana mengine hujafundishwa humu darasani. Yanahitaji wewe mwenyewe initiative yako na ubunifu wako kuhakikisha, kwa sababu wewe unajua nini unaenda kukifanya, si ndio? What to do unajua. Na sisi tunakuelekeza what to do ni kuhesabu watu, kuhakikisha watu wamehesabika, si ndio? How to do is you. Na kwa kuwa unajua nini unachokitaka kule kwa wale wananchi, utakutana na watu wa aina mbalimbali wenye lugha mbaya, ambao hawataelewa. Sasa tumia initiative wewe kuhakikisha yule mtu amehesabika na upate taarifa ambazo ni sahihi.